Na jambo la pili, inaweza kupunguza kasi ya kiwango chenu katika mambo ya Mungu. Kukaa sana katika uchumba kupita kiasi kunaweza kushusha kiwango chenu cha mambo ya kimungu, kwa sababu mtapeleka nguvu kubwa na vipaumbele vyenu kwa muda mrefu kwenye muda na mambo mengine ya kimahusiano kuliko kupeleka kwa Mungu. Kiwango cha kiroho kitashuka. Maombi, muda wa maombi utakuwa hamna, kwa sababu kila wakati ni muda wa kukutana na mchumba. Leo saa ngapi? Weekend hii wapi? Muda na Mungu hamna. Na jambo la tatu, inanyonya kwa kiwango kikubwa sana nguvu za kihisia kati yenu. It is emotionally demanding. Kwa sababu ukiwa na mchumba, kihisia unanyonywa. Muda mwingi unatakiwa umwaze mchumba wako yuko wapi saizi, una uhakika huko aliko kama yuko salama. Wakati kama ungekuwa una mchumba ungekuwa uko free. Kama una mchumba ukitoka lunch hapa, kabla hata hujala lunch lazima umpigie simu. Vipi, uko wapi? Umekula? Ah jamani, sisi ndo tunakula hapa. Da, natamani kama ningekutupia chakula angalau ule kidogo. Hisia ziko kule. Wengine tunaongea hapa, tunafundishana hapa, kuna wengine wana visimu hapa wanachati. Angalia jirani yako hapo hajashika simu hapo. Kama ameshika simu hapo ujue anaongea na mchumba kule. Wala yanayoongea hapa yanaingilia huko, yanatokea huko. Emotionally it is demanding. Uchumba unabeba nguvu kubwa sana ya hisia. Ndio maana nilisema huwezi kuweka uchumba, mahusiano na masomo. Masomo yatadondoka tu. Kwa sababu uchumba una nguvu, unabeba kila kitu. Ukikaa darasani ukiangalia hesabu hivi huoni hesabu. Unaona macho ya mchumba wako. Ndio maana nawaambia wanafunzi, acheni mapenzi kwanza. Acheni mahusiano, someni. Wachumba wapo, tena wazuri wanazaliwa kila siku. Huyo unayemuona mzuri leo, ukija kumaliza shule utamuona amechuja, utakutana na warembo mpaka utasema kwa nini mimi nilimchumbia yule. Kwa hiyo maliza kwanza. Na pia tunasema kutaka kujua yuko wapi, inachukua mawazo mengi na kadhalika na kadhalika. Na jambo la nne, inaweza kupelekea mawazo yasiyofaa ya upinzani kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Uchumba ukikaa muda mrefu, kwa muda mrefu sana kupita kiasi, unawafanya wanandugu kuanzisha maneno maneno ambayo huenda kama yasingekuwa yamekaa muda mrefu yasingekuwepo. Na hapo chini nimesema kuna msemo wa Kiswahili unaosema bata ukimchunguza sana huwezi kumla. Sasa ukishakaa muda mrefu wanandugu wataanza kumchunguza binti. Jana walimuona, ndo yule mzuri, mzuri kwa kweli, umepata binti mzuri. Tena baada ya miezi mitatu, yule binti anaongea vizuri. Baada ya miezi 6, kwa kweli yule binti hata kashepu kake kamekaa vizuri. Baada ya sijui ya muda gani, mwisho anamchoka, hivi lakini nani, hivi ile miguu yake uliangalia kweli? Mbona imepinda pinde hivi? Ah bwana, kweli mzuri lakini miguu. Wanaanza kumtolea kasoro pale na maneno maneno maneno, bwana achana naye. Yaani mimi siwezi kuwa na wifu kama yule. Ndio mchumba gani yule? Kwa nini usimchumbie fulani? Kwa nini usimtafute mwingine? Kwa sababu ya muda mrefu. Na jambo la tano, inaweza kusababisha uchumba kuvunjika kabla ya kuoana. Kukaa katika mahusiano ya uchumba muda mrefu kunaweza kusababisha uchumba wenyewe ukavunjika. Uchumba wa muda mrefu kunaweza kuwafanya hata ile shauku mliokuwa nayo ya kuoana iishe. Ndio maana leo napataga vijana wanalalamika, mchungaji, mchumba mwenyewe kila siku anasema nitajitambulisha, kila siku anasema nitajitambulisha, wala hajitambulishi. Kila siku anasema nitakuja kwenu, wala haji. Kila siku anasema nitafanya hivi, wala hafanyi. Hamna shauku. Shauku ilishaisha kwa sababu ya overtiming. Na jambo la mwisho, moja kabla ya mwisho, la sita, italeta majeraha makubwa sana baina yenu, hasa baada ya uchumba kuvunjika. Mtakuwa na majuto na maumivu mengi kwa sababu zifuatazo.
Kupoteza muda mwingi miongoni mwenu. Umetumia muda mwingi unamsubiria mchumba, afu dakika ya mwisho anakuambia bwana mimi sitakuoa. Bwana mimi na muda wangu. Umeshasubiria, kuna wengine walipita hapa katikati ukawakataa. Ukasema bwana mimi naye I'm not reachable. Jaribu kwingine. Alafu ngoja niwaambie hasa wadada, uchumba una msimu. Kama vile ambavyo kuna msimu wa mvua na msimu wa ukame. Msimu wa mvua wanakuja kama mvua. Yaani leo umechumbiwa na huyu, ukija kwenye kongamano hapo unachumbiwa tena. Jumapili ukienda pita kule, wapi kule kwenye tamasha utachumbiwa tena. Yaani huyu anakuchumbia, anakuchumbia, unabaki unawaweka kwenye mzani. Huyu wa kongamano, huyu wa tamasha, huyu wa mbalizi, hapa yupi hapa? Na kuna wadada wanachezeaga hichi kipindi. Anampiga chini huyu, anampiga chini, huyu bwana mimi simtaki. Mwenye kikazi gani hicho? Huyu mzuri lakini kazi. Huyu mwingine huyu ana kazi nzuri lakini pua, hilo pua mimi nitalipeleka wapi? Chambua, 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 chambua. Mwisho wa siku anasema bwana, hawa wote hamna, mimi nangojea mwingine. Nangojea ambaye ni handsome, alafu hapa kichwani yuko vizuri, alafu mfukoni pia kumetulia. Wale wote wanaondoka. Baada ya muda si mrefu yule anapata mwingine anamuoa, yule mwingine anapata anaoa, yule mwenye pua kubwa naye kapata mrembo kamuoa. Unabaki kusubiria yule aliye balance kote kote. Subiri mwaka mwingine, mara unaona 40 ndio ile inakaribia. Unaanza kukimbizana kwenye maombezi. Mchungaji niombee, mimi na roho ya kukataliwa. Nani amekukataa? Umejikataa mwenyewe. Msimu umepita. Kwa hiyo cheza na mahesabu ya msimu, kwa sababu kuna msimu utakuja hata kuambiwa tu Bwana sifiwe na mkaka itakuwa ni utata. Unakaa naye kiti kimoja, mkaka anasahau hata kuambia dada Bwana asifiwe. Msimu umepita. Kwa hiyo tunasema utapoteza muda, unapoteza muda miongoni mwa wachumba, afu baadaye unajuta, muda umeshaenda na hakuna wa kukuoa au kuolewa naye. Lakini pia maumivu ya kumwaga siri zako za ndani kwa mchumba. Mchumba umemwagia siri zote mpaka makovu yaliyoko kwenye mapaja umemwambia huku nina kovu, nilimwagiwaga maji ya moto na shangazi. Ana siri zako zote. Mkiachana anakuangalia, siku moja mnakutana anakusanifu, vipi lile kovu lilipona au bado? Wakati huo yeye ana mchumba mwingine huko, anakusanifu tu kukuumiza, maana details zote anazo. Kwa hiyo unapata maumivu kwa sababu ulimwaga moyo wako kwa mtu ambaye amekupotezea muda. Lakini pia kuna aibu kwa ndugu, jamaa na marafiki, jamii kwa ujumla. Vipi mchumba, vipi? Unawaambiaje sasa? Ulikuja kwa shangwe kujitambulisha, kuvalishwa pete, ulialika, mleta keki, mleta nini, leo hii mambo yamevunjika vunjika. Unarudije kwa jamii kuwaambia sina mchumba tena? Aibu. Alafu watu wataanza kusema maneno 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 yatakuvunja moyo na kadhalika. Lakini pia inaharibu historia, inaharibu rekodi. Unakuwa na rekodi mbaya ya wachumba. Ulichumbiwa ukaachika, ulichumbiwa ukaachika, ulichumbia ukaacha, ulichumbia ukaacha na kadhalika. Na mwisho kabisa, athari za uchumba wa muda mrefu. Kuendesha uchumba wa muda mrefu ni gharama kubwa. Uchumba wa muda mrefu unagharimu. Safari za mara kwa mara, twende leo tukutane pale, leo twende wote kwenye tamasha, leo twende wote wapi, nauli unalipa wewe. Hizo ni gharama. Mitoko ya outing ya huku na huku, mawasiliano ya kila dakika.
Maana ukiwa mchumba, hasa wavulana wa zamani sio sasa hivi. Ukiwa na mchumba unataka kujitutumua kidogo, kuonyesha kwamba na wewe ni kidume. Unakutana na mchumba pale, mmeshakula chakula, mbaki na vile hela kidogo kule, unamwambia ngoja nikupe nauli. Kumbe mule ndani umebaki na 5,000 tu. Sasa badala ya kumwambia ngoja ni change tugawane, unataka kujionyesha na wewe kidume. Unampa hela, unamwambia change, change ya nini bwana? Nenda nayo. Ngoja mimi niende sasa na wewe nenda. Alafu dada anakuambia basi mimi siondoki mpaka wewe upande kwanza daladala alafu mimi ndo niondoke. Kumbe wewe hesabu yako aondoke ili utembee. Maana kanauli kote ndio umempa. Mnabishana pale, mimi siondoki, mimi siondoki, mimi siondoki, siondoki. Bwana wewe nenda. Dada anakuambia mimi nakaa hapa mpaka unakisha umeingia kwenye daladala ninakupungia na mkono hivi. Kaela kote umemwachia. Na unatembea kwa mguu kabisa ukiwa na furaha. Kila kitu umeacha. Vocha za kila siku usizoombwa. Dada wa watu simu imejaa vocha, lakini unajipendekeza tu mara tete tete nimekurushia vocha hiyo. Unga bando. Mama yako kila siku anaomba message za tafadhali nipigie. Hujawahi kumtumia hata buku, lakini mchumba kila siku unamrushia. Hela zinaenda, uchumba unagharimu, una kosti, na sio kwa wavulana tu, hata kwa wasichana. Na hasa siku za wasichana, siku za leo wasichana ndio wanajitahidi, wanaweka huku ili kandege kasije kakakimbia. Kwa unakuta akipata kahela kidogo ameshatuma, sijui nini, mara Tigo Pesa, mara M-Pesa, anamtumia kijana ili kijana aone kwamba binti anajali, sasa siwezi kuchomoka huko. Hiyo ni kosti, mawasiliano na mambo kadha wa kadha. Uchumba unagharimu vizawadi, mara sijui birthday keki, mara sijui Valentini, mara maua, mara zawadi, mara shopping, mara nini. Uchumba unagharimu. Uchumba wa muda mrefu utakuacha maskini. Alafu sasa ndo umegharimia. Alafu dakika ya mwisho ndo naambiwa bwana, naona mdada huyo. Mwanajua kaka, mimi naona, unaona sasa hata jina limebadilika. Najua kaka, sasa hivi mimi naona ukuwa mpango wa Mungu. Ha! Hela zote zile nilizogharimia, vitu vyote vile, leo nasema haikuwa mpango wa Mungu. Kaka, habari ndo hiyo. Unabaki na maumivu. Usiolewe na mtu unayemfahamu, olewa na mtu unayemjua. Usioe mtu unayemfahamu, oa mtu unayemjua. Maisha yake ya kiroho yakoje? Jamii itanielewaje? Naona hiyo. Kwa hiyo unaoa kwa ajili ya kuridhisha jamii, unaoa kwa ajili ya kuridhisha wazazi na sio wewe, which is very bad. Hutaki kuoa kwa ajili ya jamii, hutaki kuoa kwa ajili ya baba, hutaki kuoa kwa ajili ya mtu yoyote. Na tena ngoja nikwambie hivi, kama una mchumba alafu mchumba mwenyewe umefika mahali umeona una mashaka naye, huna uhakika na unasikia hauna amani moyoni kwa ajili ya huyo, nakwambia hivi, usijali kuhusu vyakula vilivyochangwa, usijali kuhusu michango, vunja. Alafu ngoja niwaambie, hasa wadada, uchumba una msimu. Kama vile ambavyo kuna msimu wa mvua na msimu wa ukame. Kwa sababu kwenye psychology wanasema hivi, mimi ni mwanasaikolojia. Kwenye saikolojia wanasema hivi, wanandoa wanaopendana sana, yani mapenzi yale bumper to bumper, asilimia za upendo wao ule wa kwanza kabisa wa wanandoa huwa ni asilimia 80, sio 100. 80% ndio wanandoa ambao wanaomba pamoja, wanashirikiana pamoja, wanapendana, wanaombeana, wanafanya nini na nini na nini na nini, yani hivi 80% ndio inaanzia kwenye ndoa kuja chini. Alafu wanasema kwenye uchumba, wachumba wanaopendana na kushikana hivi, uchumba wao unaanzia asilimia 99. Kwa hiyo upendo wa kwenye uchumba na upendo wa kwenye ndoa hauko sawa.